Nafasi ya Elie Mpanzu kwa kuja Joshua Mutale yupo, Elie Mpanzu anasemwa hapa, lakini pia kuna winga Balua, lakini pia kuna winga Kibu Dennis na wengineo. Simba ina utitiri wa wachezaji bora kwenye hilo eneo la kiungo, lakini kwenye eneo la ushambuliaji ameingia Ateba ambaye wenyewe wanamuita huyu ni Lionel Messi Cristiano Ateba. Maana yake ana majina Lionel Christian Ateba. Kwa wanaamini mchezaji package bora sana, na wao wanaamini Mabululu afiki kwenye kiwango cha Ateba wala afiki kwenye kiwango cha Mukwala. Matumaini wa Tanzania, matumaini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu ni kuona klabu ya Simba wakikata tiketi ya kuelekea hatua ya makundi mashindano ya shirikisho barani humu Afrika. Hawa ni unyamani, wanatengeneza unyama wao. Mazoezi ya mwisho Fabrice Luamba Ngoma umemuona, lakini sio hivyo, umemuona pia Deborah Fernandez. Kwa kumalizia malizia tu nataka nimtafute alipo nataka uturudi kwa magolikipa, eneo ambalo limeonekana kuwa na competition kubwa sana. Mtazamaji unaweza kushuhudia kocha wa magolikipa akitengeneza mpango kazi mwingine wa namna ambavyo kesho watakwenda kuwa salama sana. Golini aliyekaa sasa kule unayemuona yule ni Ali Salum ambaye yuko golini, lakini unaweza kumuona Feruzi kijana, unaweza kumuona Musa Kamara, unaweza kumuona Abel, lakini pia unaweza kumuona golikipa wa nchi Tanzania wani Aishi Manula. Wanagongeana Simba. Namna ambavyo wanacheza Simba kesho itakuwa namna hiyo. Simba wako tayari kwa mapambano, wanagongeana na namna ambavyo Simba itakuwa na uwezo wa kushambulia kuanzia nyuma. Chuma ya kwanza hiyo kunyavu tayari Al Hilal Tripoli shalala goli moja. Shomari Kapombe ndio huyu hapa, miongoni mwa wachezaji waandamizi kwenye kikosi cha Simba ni Kapombe, Shabalala. Lakini unaweza kumuona huyu hapa Karabak. Unaweza kumuona Shemo Karabu, lakini Mzamiru Yasin ndio yule pale, Kazi yule pale, lakini Mashaka Valentino yule pale, Joshua Mutale ndio yule, Kibu Kibudenga ndio yule pale. Kecha hiyo unaweza kuona kina Naoma Awesu Awesu ni katika hali ya kujiandaa kwa mazoezi. Fabrice Fabregas Luamba Ngoma, mwamba huyu ana medali ya mashindano ya vilabu barani Afrika. Ka ukijua Simba inao wachezaji wenye medali za mashindano makubwa, miongoni mwao ni hao. Sasa tunakwenda kushuhudia mazoezi ya namna ambavyo Simba kesho watashepu timu yao. Star wa klabu ya Simba mpaka sasa ni kocha mkuu Fadlu Davids ambaye anasaidiwa na jopo kubwa la makocha, lakini pia kama hujai kujua Simba wanaye beki ambaye anapitiliza mpaka mstari kwa kukimbia, kijana wa Kitanzania, yupo Kelvin Kijiri. Kundi hili hapa, yule wa kwanza ni Kelvin Kijiri, huyu ndo sasa, huyu ndo Ateba Rafael Genius, huyu ni hapa kapandisha bukta, chukua kuanzia viatu namna, angalie ndula zake Joshua. Huyu ni Ateba mwenyewe, striker magoli ambaye klabu ya Simba imemleta dirisha hili wakitegemea miujiza yake ya kutoka Kameruni, kutoka kwa Samuel Eto'o. Huyu ndo striker ambaye Samuel Eto'o aliwaambia Simba chukueni, huyo ni mali, huyo Ateba ambaye kesho inaonekana kabisa atakwenda ku. Huyu ndo mgeni rasmi wa mchezo. Huyo ndo Yusuf Ali Kagoma, huyu hapa. Anzia kwenye viatu tena, twende paka kwenye kichwa, ndevu mchonyoyo, ndevu mchomoko. Huyo ni mtu wa kazi katika ardhi ya Libya. Mpaka leo wa Libya wanafuta jasho lake kwenye uwanja, namna ambavyo alivyoupiga mwingi huyo Yusuf Kagoma. Lakini kisha kwenye kundi hili yupo Shemalon Fondo, huyu yule pale mtu wa kazi kitasa kabisa kutoka nchini Cameroon ambaye anafanya vizuri na vizuri sana. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili hapa ndipo alipo yule star wa timu, unamzungumza Ahua yule pale katikati, ndio hawa wachezaji ambao wafanya vizuri. Kundi lingine lile pale. Sasa nipe picha ya kuonekana mazoezi yanavyofanyika huko, watu waone kile ambacho kinafanyika. Watu wanakimbia, wanaokota, wanakwenda zao mbio. Ni namna ambavyo kutengeneza hamasa, lakini kutengeneza pia ile hali ya kushusha pressure kwa wachezaji wa klabu ya Simba. Tazama mazoezi. Simba wamefikia kwenye level ya hali ya juu sana. Huyu ni Deborah Fernandez, huyu hapa. Huyu ndo Mavambo mwenyewe. Huyu ndo Mavambo mwenyewe ambake wapenzi wa Simba wameenjoy sana kumuona kule Libya, namna alivyokuwa anawaonyesha wa Libya. Hiyo ni ishara kwamba shughuli ni kubwa. Huyu hapa ni Balua mwenyewe anacheka. Balua ni miongoni mwa vijana wadogo ambao wanaaminiwa kwenye timu ya taifa Tanzania, lakini pia wanaaminiwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba, ndio yule pale. Lakini ukienda kundi la mwisho kule unamwona Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther, yule taratibu akiwa anajiongea mdogo mdogo kuonesha kwamba shughuli imekuwa na kubwa. Unamjua Mukwala? Mukwala ni yule pale sasa anatembea ado ado mdogo mdogo, striker kutoka nchini Uganda, timu ya taifa anafinya game na Afrika Kusini aliyopiga mwingi sana ndo Mukwala. Mukwala anawapiga Mkwara Al Hilal Tripoli siku ya kesho, kwamba shughuli itakuwa kubwa sana. Lakini beki miraba minne yule pale Karabu anatembea na kuja huku, yule ndo beki miraba minne, beki nyumba, beki mbuyu, anatembea mdogo mdogo kurejelea kwa wenzake. Angalia mtu huyo. Sasa nataka nimtafute Hamza, niondoke na Hamza. Bwana Hamza ni yule pale, Aleva Culture yule anapiga mpira, yule ndo Hamza, mtu kazi. Hamza password, Hamza Dawa ya kecha hiyo unaweza kuona kina Nauma Awesu Awesu ni katika hali ya kujiandaa kwa mazoezi. Fabrice Fabregas Luamba Ngoma mwamba huyu ana medali ya mashindano ya vilabu barani Afrika. Ka ukijua Simba inao wachezaji wenye medali za mashindano makubwa, miongoni mwao ni hao. Sasa tunakwenda kushuhudia mazoezi ya namna ambavyo Simba kesho watashepu timu yao. Star wa klabu ya Simba mpaka sasa ni kocha mkuu Fadlu Davids ambaye anasaidiwa na jopo kubwa la makocha lakini pia kama hujai kujua Simba wanaye beki ambaye anapitiliza mpaka mstari kwa kukimbia, kijana wa Kitanzania yupo Kelvin Kijiri. Kundi hili hapa, yule wa kwanza ni Kelvin Kijiri, huyu ndo sasa, huyu ndo Ateba Rafael Genius, huyu ni hapa kapandisha bukta, chukua kuanzia viatu na mnaangalia ndula zake Joshua. Huyu ni Ateba mwenyewe, striker magoli ambaye klabu ya Simba imemleta dirisha hili wakitegemea miujiza yake ya kutoka Kameruni, kutoka kwa Samuel Eto'o. Huyu ndo striker ambaye Samuel Eto'o aliwaambia Simba chukueni, huyo ni mali, huyo Ateba ambaye kesho inaonekana kabisa atakwenda huyu ndo mgeni rasmi wa mchezo. Huyo ndo Yusuf Ali Kagoma, huyu hapa, anzia kwenye viatu tena, twende paka kwenye kichwa, ndevu mchonyoyo, ndevu mchomoko. Huyo ni mtu wa kazi katika ardhi ya Libya. Mpaka leo wa Libya wanafuta jasho lake kwenye uwanja, namna ambavyo alivyoupiga mwingi huyo Yusuf Kagoma. Lakini kisha kwenye kundi hili yupo Shemalon Fondo, huyu ile pale mtu wa kazi kitasa kabisa kutoka nchini Cameroon ambaye anafanya vizuri na vizuri sana. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili hapa ndipo alipoipo yule star wa timu, unamzungumza Ahoua yule pale katikati, ndio hawa wachezaji ambao wafanya vizuri. Kundi lingine lile pale. Sasa nipe picha ya kuonekana mazoezi yanavyofanyika huko, watu waone kile ambacho kinafanyika. Watu wanakimbia, wanaokota, wanakwenda zao mbio. Ni namna ambavyo kutengeneza hamasa, lakini kutengeneza pia ile hali ya kushusha pressure kwa wachezaji wa klabu ya Simba. Tazama mazoezi Simba wamefikia kwenye level ya hali ya juu sana. Huyu ni Deborah Fernandez, huyu hapa. Huyu ndo Mavambo mwenyewe. Huyu ndo Mavambo mwenyewe ambake wapenzi wa Simba wameenjoy sana kumuona kule Libya, namna alivyokuwa anawaonyesha wa Libya. Hiyo ni ishara kwamba shughuli ni kubwa. Huyu hapa ni Balua mwenyewe anacheka. Balua ni miongoni mwa vijana wadogo ambao wanaaminiwa kwenye timu ya taifa Tanzania, lakini pia wanaaminiwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba, ndio yule pale. Lakini ukienda kundi la mwisho kule unamwona Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther, yule taratibu akiwa anajiongea mdogo mdogo kuonyesha kwamba shughuli imekwenda kubwa. Huyu hapa ni Balua mwenyewe anacheka. Balua ni miongoni mwa vijana wadogo ambao wanaaminiwa kwenye timu ya taifa Tanzania, lakini pia wanaaminiwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba, ndio yule pale. Lakini ukienda kundi la mwisho kule unamwona Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther, yule taratibu akiwa anajiongea mdogo mdogo kuonyesha kwamba shughuli imekwenda kubwa. Unamjua Mukwala? Mukwala ni yule pale sasa anatembea ado ado mdogo mdogo, striker kutoka nchini Uganda. Timu ya taifa anafinya game na Afrika Kusini aliyopiga mwingi sana, ndo Mukwala. Mukwala anawapiga Mkwara Al Hilal Tripoli siku ya kesho, kwamba shughuli itakuwa kubwa sana. Lakini beki miraba minne yule pale Karabu anatembea na kuja huku, yule ndo beki miraba minne, beki nyumba, beki mbuyu, anatembea mdogo mdogo kurejelea kwa wenzake. Angalia mtu huyo. Sasa nataka nimtafute Hamza, niondoke na Hamza. Bwana Hamza ni yule pale, Aleva Culture yule anapiga mpira, yule ndo Hamza, mtu kazi. Hamza password, Hamza dawa ya utitiri, Hamza dawa ya muwasho. Bwana mimi ni Sike Fred Eli Capitano, I'm out.